Baadhi ya makundi ya waasi waliokuwa wakipambana dhidi ya serikali kwa miaka kadhaa sasa yameanzisha ushirikiano na jeshi la nchi yao dhidi ya kundi la waasi wa M23. Miongoni mwao ni vijana wa kundi la Maimai kutoka makabila mbalimbali ya Kivu Kaskazini, kama alivyoripoti mwandishi wetu Benjamin Kasembe kutoka Goma.
Wapiganaji wa makundi hayo ya Maimai wameimarisha ngome zao katika miji inayolengwa sasa na waasi wa M23 wanaoendelea kuviteka vijiji wilayani Rutshuru licha ya kutakiwa kuondoka kwenye miji ya Rumangabo na Kishishe ifikapo kesho tarehe 5 Januari. Awali waasi waliojiunga sasa na jeshi la Kongo dhidi ya M23 walikuwa wenyewe ndio wanaohatarisha maisha ya watu kwa zaidi ya miongo miwili, lakini sasa waonekana mstari wa mbele katika vita vinavyoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23. Kwa nini hatua hiyo? Muda mchache nimezungumza naye Heritier Ndangindange, msemaji wa kundi la Maimai APCLS waliokita kambi yao kwenye mji wa Kichanga, mbali kidogo na eneo la mapigano wilayani Rutshuru.
Tayari tuna majeshi ambao wako kwenye front line kupiga adui, tunamnyemelea na tutampiga kabla waje kupitia makundi eti CNDP, RCD, M23 walikuwa wameingizwa ndani ya nchi ya jeshi ya taifa, na hiyo ndio iliacha sisi tunaingia kupori kwa kukimbiza wavamizi wote ambao wanataka kudhibiti nchi yetu.
Tangu mwanzoni mwa mwezi huu wa Januari, misururu ya wapiganaji hao waliokuwa katika misitu hapa mashariki mwa Kongo, hususan wilayani Masisi na Walikale, imeonekana ikisonga mbele kuelekea kwenye eneo la mapigano katika mtaa wa Rutshuru unaoshuhudia machafuko tangu Oktoba 20 mwaka uliopita. Shimirai Tinibika aliyejitangaza kuwa jenerali wa kundi la uhuru kwa ajili ya ulinzi wa Kongo huko wilayani Walikale anaelezea zaidi.
Natoka ndani ya axe Ntoto, ndani ya Mouvement Uhuru pour la Défense du Congo. Tulitoka kwenye tuko juu, tuko na souci ya nchi inavamiwa na Wanyarwanda ambao wanatoka nchi jirani, na Congo itagombolewa na Wakongomani.
Wakati huo huo, waasi wa M23 walioteka mji mwingine wa kibiashara wa Kisharo wameahidi kuanza kuondoka kwenye miji ya Rumangabo na Kishishe kuanzia kesho Alhamisi kama ilivyotakiwa awali na jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Willy Ngoma ni msemaji wa kundi hilo.
Tarehe ya 5 ya mwezi ya kwanza tuko tayari kuondoka Rumangabo, tutaikabidhi na East African Community Regional Forces, c'est-à-dire siku ya Alhamis.
Tunapoandaa ripoti hii, kundi la M23 limeushambulia asubuhi mapema hii leo mji wa Nyamilima mbali kidogo na mpaka kati ya Kongo na Uganda, ambako bado mapigano makali yanaendelea kati ya jeshi na kundi hilo.